Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Grupu ya kwanza ambao watakuwa ni watu wa peponi, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, na grupu ya pili fi sa'ir, a'adhani Allah wa iyyakum min as-sa'ir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi kutokana na grupu ya pili ambayo itakwenda na kuelekezwa katika moto wa Jahannam. Ahibati fillah, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupambanulia na kutuwekea sifa za grupu mbili hizo akituambia yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo nyuso zitanawiri na nyuso zingine zitakuwa nyeusi. Kisha Allah asema fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeusi wataambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafartum ba'da imanikum, je, mlikufuru baada ya kuamini kwenu? Fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun, basi onjeni adhabu kwa vile mlivyokuwa mnakufuru. Hawa ni watu wabaya, a'adhani Allah wa iyyakum minhum. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutokana na ubaya wao. Ama grupu ya pili ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitusifia ya kuwa wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ama wale ambao nyuso zao zitakuwa zenye kunawiri watakuwa katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Humo katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao watakuwa ni wenye kudumu milele na milele. Ja'alani Allah wa iyyakum min ulaika almu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwao hao ambao nyuso zao zitanawiri katika siku hiyo. Ahibati fillah, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea tena wazi ili kila mmoja awe atawafahamu vizuri, ili atajibidiisha kwa kiasi awezavyo. Allah asema kuhusiana na siku hiyo, watu watakapokuelekea kwake Subhanahu wa Ta'ala, imma group moja itakuwa mizani zao ni nzito na group ya pili mizani zao itakuwa ni nyepesi. Allah asema fa amma man thaqulat mawazinu, basi yule ambaye mizani yake itakuwa ni nzito, fahuwa fi 'ishatin radiyah, huyo atakuwa katika maisha ya kupendeza. Allahu akbar, ja'alani Allah wa iyyakum minhum, Allah tujalie miongoni mwao. Ama grupu ya pili, wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa hafifu, fa ummuhu hawiya, huyo maskani yake yatakuwa moto wa hawiya. Hawiya nini maana hawiya? Wama adraka ma hiya. Allah asema kuniuliza mimi na wewe ni kipi chenye kufahamisha wewe bin Adam kutokomana na uhakika wa hawiya? Hawiya unaifahamu vipi? Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea wazi kuhusiana na hawiya akituambia narun hamiya, ni moto ulio mkali. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislam, ni moto ulio mkali, na mwenye kuepushwa na moto huo basi amefaulu wallahi. Allah asema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, ama yule ambaye atakaye kuwekwa mbali na moto wa Jahannam na akaingizwa katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba atakaye kuepushwa na kuwekwa mbali kabisa kutokana na Jahannam na akaingizwa katika janna, basi huyo wallahi ndiye aliyefaulu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kufaulu. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislam, liko wapi suluhisho ili tufaulu? Ati' Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, bakia na taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na taa ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wallahi utajipata kuwa wewe siku zote ni mwenye kufaulu katika ulimwengu wako. Keti na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiyafanyia kazi, keti wewe ilhali ukiwa ni mwenye kujipamba na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia, yamekuja mapokezi kutoka Mtume sallama, na asli mapokezi utayapata kwa al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutokana na hadithi Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Mtume sallama, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utakuwa ni mwenye kuingia peponi isipokuwa atakayekukataa. Qila, akaambiwa Mtume sallama, ya Rasulullah, wa man yaba ya Rasulullah, nani ambaye kwamba atakayekukataa kuingia peponi ya Rasulullah? Ni nani ambaye kwamba atakaye kuikataa janna? Kila mmoja anaitaka janna ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka wazi huyu ambaye kwamba mwenye kukataa kwa kusema, man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi na kufuata maagizo yangu basi huyo ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, Ama yule ambaye atakayekuniasi na kuasi maagizo yangu, basi huyo ndiye ambaye aliyekataa kuingia peponi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na taa yake na taa ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, innahu waliyu dhalika wa maulah.